Tatizo ni tatizo sugu, haliwezi kutoka kwa namna yote. Nataka nimlete aliyeumba mbingu na nchi, atembee mpaka kwenye chombo cha redio, alafu maji yageuzwe na yawe damu yake. Nataka nikwambie, ukinywa hayo maji unapona. Haya, gusisha kwenye redio, na wewe ambaye unaweza kugusa mkono wako, gusa kwenye redio. Baba, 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 katika jina la Yesu ninakuita Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Angalia huyo mtu ameteseka na magonjwa, matatizo yamemfunga, amekosa tumaini, amekosa majibu, amekosa furaha ya maisha yake, magonjwa yamemwataki kwenye mwili wake, amekosa furaha yake. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba ya maji ambayo yamegeuzwa, yamewekwa kwenye redio, ninayageuza sasa yakawe damu yako, yakawe damu yako, yakawe damu yako, yakawe damu yako, kama ulivyonena kitabu cha Ufunuo ile sura ya 11 na ule mstari wa 6, umesema tunayo amri ya kugeuza maji kuwa damu yako. Ninayageuza ya maji yakawe damu yako sasa. Kila atakapokunywa huyo mtu akafunguliwe, akawekwe huru, magonjwa na mateso vikaondoke mbali na yeye, vitoke kwenye mwili wake, viachie mwili wake, viachie viungo vyake katika jina la Yesu. Wewe tatizo, wewe roho, wewe upepo uliyekaa kwenye miguu, uliyekaa kwenye mgongo, uliyekaa kwenye tumbo, uliyekaa kwenye kizazi, uliyekaa kwenye damu, uliyekaa kwenye kichwa, uliyekaa kwenye shingo, uliyekaa tumboni, mahali popote, kwenye mikono, mahali popote, toka haraka kupitia hayo maji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Hayo maji ninayageuza yatakuwa sheria, yatakuwa silaha, yatavunja vunja. Wewe roho uliyekaa kwenye huo mwili, wewe uliingilia wapi? Siku anaumbwa mwanadamu ulikuwa haupo. Nani amekukaribisha kwenye mwili wa mtu? Nani amekukaribisha kwenye mwili wa mtu? Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Pigwa na hayo maji, pigwa na hayo maji, pigwa na hayo maji. Teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninawasha moto, ninatuma neno la Bwana, nalituma neno la Bwana. Daudi alisema, alimwambia Goliati, umenijia kwa mapanga, mimi nakujia kwa jina la Bwana. Na wewe tatizo, nakujia kwa jina la Bwana kupitia haya maji, kupitia haya maji. Daudi alimwendea Goliati kwa neno la Bwana kupitia jiwe. Mimi nakujia kwa jina la Bwana kupitia haya maji, ukaya haya maji ya kumalize, ya kuangushe, ya kubomoe, ya kuvunje vunje kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nawasha moto, aibika sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, bila aibu, toka kwenye huo mwili wa huyo mtu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa natangaza uzima na afya na ukatokee kwenye mwili wa huyo mtu kwa jina la Yesu, amen. Hebu kunywa hayo maji yako sasa, kunywa hayo maji yako, kunywa hayo maji yako mahali ulipo. Hebu kunywa hayo maji yako, kunywa hayo maji, kunywa hayo maji, kunywa maji. Utasikia kuna nguvu, kuna watu jasho itatoka kwa ghafla, kuna watu magonjwa yanaondoka, kuna watu utasikia kibaridi, kuna watu kunywa hayo maji alafu piga piga mahali palipokuwa panauma, piga piga eneo ambalo lilikuwa linauma. Kama unasikia kuna kitu kilikuwa kinasumbua, piga piga hapo baada ya kunywa hayo maji, kunywa hayo maji, kunywa hayo maji, kunywa hayo maji, kunywa hayo maji. Amini hiyo kitu nakwambia, kuna kitu utasikia hapa shuhuda, watu watakwambia wamefunguliwa. Hao watu wamefunguliwa sasa hivi, watu wametendewa muujiza sasa hivi. Neno la Bwana limetembea kupitia redio yake. Maji ni ya kwake, chombo ni cha kwake, redio ni ya kwake, ila nguvu ya Bwana imetembea kwenye hivyo vitu na imefika na imegeuza hayo maji, na tayari watu wanaenda kupokea uponyaji. Haya, kunywa hayo maji, kunywa hayo maji, kunywa hayo maji, kunywa hayo maji sasa. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Naona tayari kuna hesabu, hesabu, hesabu. Watu nawaona kwenye ulimwengu wa roho, watu wanaoshangilia mahali walipo, watu wanapokea uponyaji. Naanza kuwaona, naanza kuwaona. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Watu wanapokea uponyaji, watu wanapokea uponyaji, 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 uponyaji kwa jina la Yesu. Sasa hebu nisikilize kwa makini mahali ulipo. Kama umeshatendewa muujiza, wale watu ambao mnatuma SMS Za kuendelea kwamba unataka Mungu akufungue mikono. Andika majina yako na mahali ulipo, alafu nasema tu, e Bwana Yesu, ninaomba ufungue mikono yangu. Endelea kutuma hiyo namba 0767 65 95 65. Na wewe ambaye sasa umekunywa haya maji na uko sasa umesikia shuhuda, Mungu amekutendea kitu kwenye maisha yako. Kwa muda huu uko na SMS, unaweza kutuma SMS yako hapa, nami nitaijibu na nitaiangalia.